Wizara ya Fedha ya Marekani imesema inazizuia mali za wanachama wa mtandao mmoja wa kimataifa kutokana na kukiuka vikwazo vya mafuta dhidi ya Iran kwa kuuza bidhaa za petroli za Iran za thamani ya mamilioni ya dola kwa Asia Mashariki. Vikwazo hivyo vinalenga kampuni za mafuta za Iran na kampuni zinazodaiwa kuendeleza shughuli za kampuni zinazomilikiwa na serikali ya Iran nchini China na huko katika Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na kampuni ya Trians yenye makao yake mjini Hong Kong, ambayo tayari iko chini ya vikwazo vya Marekani kwa shughuli zake na Iran. Wizara hiyo imeongeza kuwa wakati Marekani imejitolea kufikia makubaliano na Iran ambayo yanatafuta kurejea kwa pamoja kuzingatia mpango wa pamoja wa utekelezaji, itaendelea kutumia mamlaka yake yote kutekeleza vikwazo vinavyohusu mpango wa nyuklia wa Iran.